Nikisema kwamba yule jamaa mwingine janja janja, mnanielewa eh? Yes, mjanja mjanja tu. Sasa mwambie weledi wamekuja, swaiba wangu pia ambaye ni afisa habari wa Internal Logistics Yanga, Hassan Bumbuli, tupo naye, kaja kumwangalia swahiba mtembezi, msemaji wa klabu bora Afrika Mashariki Yanga, kaja kumwangalia swahiba wake. Yes, Africa is watching. Acha tuseme nalo hilo. Mbeni kila shabiki wa Simba anyoshe mkono juu. Shabiki wa Simba kwanza. Naomba kusikia shangwe. Wape salamu wana Mwanza kwa sababu Clouds Plus Mwanza inatazamika kupitia DSTV pia. Waambie kwamba tunakuja tarehe 27 Jumapili, mechi yetu sisi Yanga dhidi ya Pyramids. Hii najua naweza nikapigwa hata invoice baadaye, lakini potelea mbali. Dhidi ya Pyramids kwa sababu sisi tunafungulia watu dunia, na namna ya kipekee ya kufungulia dunia pia ni kama Clouds boss Joe alivyoniambia, Nugaz, go pale Yanga ukachukua nafasi, you deserve it. Kwa hiyo naombeni mumpigie tena makofi mengine Joseph Kusaga, makofi ya utu. Lakini vile vile nataka mazungumzo haya aje ayazungumze mwenye kutengeneza mazungumzo. Yupo mtu ambaye anazungumza, ambaye ni mzungumzaji. Si Rama Bukini peke yake. Mwaka 2007 siku ya birthday yangu ndio kwa mara ya kwanza tarehe 10 mwezi wa 10, siku moja toka jana 2007, kitega uchumi, ndipo nilimjua Bwana Joseph Kusaga. Alinipokea akanambia, bwana, naanzisha Clouds TV na TV zote zitakazokuja kwa mrindimo, lakini you have to wait mpaka 2010, 2007. Sasa hivi tunapozungumza, moja kati ya watu ambao ni mihimili ya Clouds na minimo. Bwana Joseph, unatakiwa unipe hilo bwana. Sasa kumbe vipi? Wewe ukisubiri fagio lipite kwa jirani kwako hujapita, lipitishe tu. Asanteni sana, na raha yangu nataka mtabasamu kwa sababu leo ni siku peke yake. Kila mmoja katika dunia ana mtazamo, na katika maisha mitazamo hujengwa kwa namna moja ama nyingine. Thamani ya kujua kabisa on air ama ile air ambayo napewa, ile thamani ya hewa ambayo napewa kupitia mirindimo ya Clouds FM, Choice FM, Clouds Plus na namna ya kipekee ndio inompa mtu thamani. 2010 tarehe 15 siku ya Alhamisi nilikwenda ofisini kwa Bosi Joe, nikamwambia kila mtu hawezi kufanya mziki tu, kila mtu ni entertainment tu. Mimi nimekuja na jicho la utalii, jicho la mtazamo wa kumtembeza mtu Tanzania akiwa sebuleni kwake. Bwana mkubwa akaniangalia, hiyo hela? Nikamwambia yes, trust me. Nakumbuka bajeti kidogo ikaleta mizengwe kwa sababu jambo jipya halikuaminika, kwa sababu bwana mkubwa akashatoa idhini itolewe, wengine wakawa wanaweka mguu kati kwamba bwana, ili jambo subirini. Naam. Basi ilipofika siku nikaenda Chobingo, kuna dada yetu pale ofisini anaitwa Dada Judy. Nikakatiza kona, nikaomba bajeti kwa ujanja ujanja, nikasema utanikata miezi 4 ijayo, lakini hili dude nikideliver watarudisha. Dada Judy akaniamini, tukafanya uzinduzi mwezi wa Ramadhan 2010, kambi popote. Ndio moja kati ya kitu ambacho kimezaa tuzo 7 za utalii. I'm the only one at Clouds kuleta hiyo. Ninyi ambao wapya kupitia Clouds Plus, naombeni mje mkanyage juu yangu. Yes, kanyageni hapo. Na mbali ya hivyo, nataka tuendelee kufurahi, na furaha ya mazungumzo na raha ya mazungumzo ni kuzungumza, na unapozungumza lazima watu wakusikilize, na ndio kwa maana ninyi mnanisikiliza mimi, na haki ya kusikilizwa. Uongo kweli?
Naombeni kila shabiki wa Simba anyooshe mkono juu. Shabiki wa Simba kwanza. Binadamu ambaye roho yake imekunjuka anatamani wewe upate na yeye apate, ili musonge mbele, watoto nyumbani wapate mkate. Moja kati ya watu ambao Bosi Joe mwenyewe anakuwa inspired na huyu muungwana. Sio mchezo, mtazamo wake, namna ambavyo anachagiza pointi zake na namna ambavyo anaweza kusimamia mitazamo yake inapelekea kujua kabisa kwamba kile ni chuma cha kweli. Naombeni kabisa sasa hivi nimlete kijana ambaye bado kidogo tu kaka yake awe ni swahiba upande wa pili. Aje azungumze. Zungu, njoo uzungumze. Africa is watching kiukweli. Ule mtazamo wa Masudi Kipanya na Zainab Chondo utakuwa ni live kila siku kuanzia Jumatatu mpaka Ijumaa, live show. Na kwa namna ambavyo mimi nimeitupia jicho, inanipa hamasa ya kuona kabisa kile kipindi ambacho nimekikalia nyumbani kule, nimekiwekea mguu cha nisikize mimi, niamini mimi, nacho nitakipeleka Clouds Plus kama MD akikubali huku upande mwingine, kwa sababu yote ni Clouds Media Group. Nisikize mimi, niamini mimi, inaweza pia kuonekana kupitia Clouds Plus. Lakini kwa hii siku ya leo ningependa kutoa pongezi kwa kila ambaye kahudhuria na kila ambaye kapoteza muda wake. Africa is watching Clouds Plus, na wewe pia unaombwa kuitazama Clouds Plus kwa namna ya kipekee, kwa sababu usheheni wa kilicho kipya chenye mtazamo kumradhi wa namna ya kipekee itakupelekea wewe ifikie time ya kusema kabisa saa 2 kamili usiku naenda kumwangalia Masudi Kipanya kwenye mtazamo na Zainab Chondo. Asanteni sana. Kama ambavyo nilisema, mimi ni mzuri kwenye kuanza muda. Tazameni saa zenu na imani saa 3 imekaribia, dakika moja imesalia. Asanteni kwa kuja, Mungu awabariki. Asanteni ya kuonana. Naombeni mkitoka hapa kama hamjanunua visembuzi vya DSTV mkanunue, kwa sababu bei zimeshushwa. MultiChoice ni kiboko kabisa, na hilo wanajua wengineo. Asanteni sana. Mimi naitwa Swahiba Mtembezi Antonio Nugaz kutoka Kambi Popote, na hiyo kikubwa ni sehemu yangu ya pili ya kazi baada ya Dar es Salaam Yanga Africans, msemaji na afisa mhamasishaji. Tukutane Rock City Mwanza kwa ajili ya mechi yetu dhidi ya Pyramids kutoka Misri. Wale lazima wafe, hata kama tumehamisha uwanja mtaka mje Mwanza, safari hii lazima wale wafe. Asanteni kwa kuja.
Parimatch Tanzania, burudani isiyoumiza. Usajili rahisi, odds kubwa, huduma kwa wateja 24/7, malipo ya haraka. Cheza sasa www.parimatch.co.tz.
Ili kuwa mwanafamilia bora wa Global TV, usisahau kusubscribe, like, kushare na kucomment. Baada ya kusubscribe, bonyeza alama ya kengele ili kupata taarifa kwa kila video inayopanda Global TV Online.